Wahenga walisema kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na msemo huo unathibitishwa na mchezaji raia wa Misri Mohamed Salah ambaye ametangaza rasmi kuondoka viunga vya Anfield baada ya kuhudumu ndani ya kikosi cha Liverpool katika misimu 9 yenye furaha, shida, changamoto pamoja na mafanikio kede kede. Leo hii nimekuletea safari nzima ya nyota huyo tangu alipojiunga na kikosi hiki cha Liverpool pamoja na mafanikio aliyoyapata kwa kushirikiana na wachezaji wenzake katika kipindi tofauti tofauti. Mohamed Salah ambaye alizaliwa Juni 15 mwaka 1992 alijiunga na Liverpool Juni 23 mwaka 2017 akitokea katika klabu ya AS Roma ambapo mpaka sasa amecheza jumla ya michezo 435 akiwa amefunga mabao 255 na kutoa pasi za usaidizi yaani assist 122. Hakika hii ni rekodi kubwa na inamfanya nyota huyo kushika nafasi ya tatu katika orodha ya wafungaji bora waliowahi kupita ndani ya kikosi cha Liverpool. Mohamed Salah ameacha alama isiyofutika ndani ya kikosi cha Liverpool kwa kufunga mabao mengi na kuisaidia kutoa mataji mengi kama UEFA Champions League ambayo amechukua mara moja, Premier League mara mbili, UEFA Super Cup mara moja, FIFA Club World Cup mara moja, FA Cup mara moja, Carabao Cup mara tatu pamoja na English Super Cup mara moja. Mataji haya yote ambayo nimekutajia Mohamed Salah yalitwaa na klabu ya Liverpool kwa kushirikiana na wachezaji wengine kwa kujitoa kwa uwezo wao wote na kuisaidia klabu hiyo kupata mafanikio makubwa. Haikuishia hapo tu, Mohamed Salah amewahi kushinda tuzo zake binafsi kama tuzo ya kiatu cha dhahabu katika ligi ya EPL. Tuzo hii amewahi kuchukua mara tatu. Amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa PFA mara mbili pamoja na tuzo ya mchezaji bora wa msimu pale EPL ambapo ametwaa mara mbili. Huyo ndiyo Mohamed Salah, ukipenda mwite mfalme wa Misri. Anaondoka Anfield akiwa ameacha alama ambayo itakumbukwa vizazi kwa vizazi. Hivyo basi, baada ya nyota huyo kuaga viunga vya Anfield, tetesi zinaelezwa kuwa vilabu mbalimbali vinaonyesha nia ya kuhitaji huduma ya nyota huyo. Vilabu hivyo kama Inter Miami, Man City, Arsenal, Manchester United. Sasa je, kwa namna ambavyo unaona anavyocheza mchezaji kama Mohamed Salah kwa kulinda kipaji chake na sehemu nzuri kwa upande wake kwenda kumalizia karia yake ya soka, unafikiri sehemu gani ni sahihi kati ya klabu hizi ambazo zinamnyemelea nyota huyu kwenda kujiunga nazo? Dondosha komenti yako hapo chini. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na ucomment.